Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Na hii leo basi tunafanya tutorial ya jinsi gani ya kupika biriani, Swahili biriani, lakini liko kidogo improved hili. Hapa tunayo list kubwa kabisa ya mahitaji yetu. Kwa hivyo nitaenda kukutajia kimoja baada ya kingine, alafu tutaenda kwenye zoezi zima la kuanza kupika pishi la leo, biriani. Tuna vitunguu maji kwa wingi, nitakuonyesha matumizi yake. Pia tuna majani haya ya mint, alafu tuna hizi tunaziita curry leaves, zitatusaidia sana kuleta aroma nzuri katika chakula. Alafu tuna coriander, alright? Haya majani tunaweka pembeni. Tutakuwa tuna nyanya. Biriani letu la leo ni lile la kuku. Kuku hii hapa tayari. Nimechukua chicken thighs na legs nikazichanganya, hizi hapa. Tutaenda kuzipika baada ya muda kidogo sana. Upande wa viungo tuna hii tunaita cardamom, lakini ikiwa katika mbegu mbegu zake. Hii ni ile tunaita karafuu. Alafu hapa kwenye chumvi hii tuna ile Chef Kile salt, ina mchanganyiko wa viungo kadha wa kadha. Hii ni ile binzari ya njano tunaita turmeric. Okay. Hapa tuna magome ya mdalasini. Hii ni paprika. Sawa. Hii ni ile tunaita jira ama wengine wanaita cumin. Hii hapa wanaita binzari nyembamba wenginewe. Haya ni majani ya bay leaves tunayo hapo. Alafu hapa tuna kitu kinachoitwa cardamom ya unga. Pale nilikuonyesha mbegu, hii ni ya unga. Na hii ni ile tunaita garam masala. Safi kabisa. Hapa hii ni ile tunaita mixed herb, mchanganyiko wa majani makavu makavu mengi mengi. Ukienda kwenye supermarket unaweza kukuta kikopo kimeandikwa labda Italian herbs. Na hii hapa ni ile tunaita biriani masala. Sihitaji sana kwa sababu mchanganyiko wa hivi viungo vingine vyote ndio unaipata hii, lakini nitahitaji kidogo tu. Okay. Hapa nina punje za garlic. Hii ni pilipili tunaita standard, nitaitumia lakini sitozipasua, kwa hivyo nataka tu ile aroma na kupata muonekano mzuri wakati wa kupakua. Ninayo mayai haya tushayachemsha, nitayamenya, yataingia katika ile sentojo, ile sosi kwa ajili ya biriani. Alright. Alafu tuna bidhaa hii inaitwa saffron. Hatutatumia food coloring, tutatumia hii hapa. Kwa hiyo nitaichanganya na maziwa ambayo ninayo hapa. Alafu tutaacha baadaye itatoa rangi yake. Tutaweka kwenye ule mchele wetu wa basmati wakati unaiva kupata ile rangi yake kwa uzuri. Alright. Alafu tutahitaji tena kitu kinachoitwa garlic and ginger paste. Hii ni kitunguu saumu pamoja na tangawizi iliyotangwa, ndio unapata hii hapa. Lakini pia nina chumvi ya kawaida tutahitaji pia. Alafu nina tunaita tomato paste tutahitaji pia. Alafu nitatumia mtindi, huu ni mtindi wa Asas. Hii ni plain, haina flavor aina yoyote. Nataka leo niitumie katika kutengeneza ile sentojo. Ndio mara ya kwanza natumia. Kwa hivyo baada ya pale nitajua kama ni maziwa vipi, lakini natumai ni mazuri. Alright my friend, let's go into cooking right now. Alright, sasa kwa mchele wa basmati ni vema unauosha vizuri kama mara mbili au mara tatu. Wakati mwingine ni vema ukauloweka kwa sali moja ndipo naenda kuupika. Kwa sababu nitauosha kisha nitauacha wakati naenda kufanya mambo menginewe. Labda nikwambie tu, ukitaka kupata biriani nzuri lazima uwe na vitunguu vingi sana, vitunguu maji, kwa sababu kuna hatua mara tatu au mara mbili. Kwanza utavikaanga vitunguu hivi vifikie hali ya ubrown, alafu utavitoa na kuviweka pembeni. Ni vyema viwe katika hali nzuri sana ya ubrown, sio kuungua, sababu vikiungua itafanya chakula kiwe kina uchungu. Kwa mafuta yakishapata moto unaviweka fikia ile hali ya brown. Samahani, tutatumia sehemu mbili kwenye kupika wali wenyewe ule wali wa basmati pamoja na kwenye kupika sentojo. Alright, sasa naenda kuvipika pika hivi kwa muda kadhaa hapa mpaka vitakapokuwa vimebadilika rangi kidogo. Alright my friend. Waweza ona vitunguu vimefikia katika brown fulani ambao nilikuwa nakuhitaji. Sio ule wa kuungua, la hasha. Huu na ndio muda huu naenda kuviondoa hapa. Sasa nikianza kupika, mafuta haya nitayatumia katika mapishi yote. Kidogo kidogo, sio yote kwamba nitayatumia, lakini nitakuwa nikichota humu kwa sababu tayari yana aroma nzuri ya hivi vitunguu na yatafanya dishi letu iweze kuwa nzuri. Alright. Nimeshaweka sufuria yangu ambayo nitapikia lile sentojo kwa ajili ya biriani.
Kwa sasa nimeweka mafuta, nimetumia yale mafuta ambayo tulikaangia vitunguu. Naweka pieces za kuku. Sijaweka chumvi, sijaweka chochote, naweka kwanza pieces za kuku. Nitachukua vitunguu kiasi kidogo vile vile ambavyo tayari vishaiva. Na baada ya kama dakika chache hivi, kama 4 hivi, muda huu sasa naanza kuweka vitu vinginevyo kama ifuatavyo. Nitaweka kijiko kimoja cha garlic and ginger paste hicho hapo, alafu nitakoroga. Tutaipa muda kidogo na yenyewe kama dakika 3-4 vile vile. Now baada ya dakika tena 2-3, muda huu nitaweka vitu vinginevyo navyo ni kama ifuatavyo. Turmeric kidogo kuongezea rangi iwe nzuri. Nitaweka chumvi kidogo. Hii inaitwa Chef Kile Salt na mchanganyiko wa viungo mbalimbali. Nitaweka kiasi hicho hapo. Hii naweka hapa ni kiasi nusu kijiko cha cardamom, nusu kijiko ya ile tunaita biryani masala. Alafu nitaweka na cumin ile inaitwa jira ama bizari nyembamba. Kama inashika chini hivi wala usijali, baadaye itaachia, itakuwa nzuri na hakutoka kuna shida yoyote. Sasa hivi nimeweka nyanya, lakini nitaongeza nyanya 2-3 tena hapo, alafu tutaendelea. Nitaweka pilipili, nilikwambia sio kama ili ziwashe, ila kwa ajili ya aroma tu. Naweka maji kidogo ili iweze kuachia pale chini. Now muda huu sasa nitaweka kijiko kimoja cha hii tunaita tomato paste. Tatuletea mboga kuwa nzuri zaidi. Ili sentojo likiwa katika hali hii sasa ndio muda ambao naweka mtindi. Na leo natumia maziwa ya Asas. Plain yogurt. Beautiful. Wow. Na muda huu sasa vema upunguze moto ama uzime ili ule mtindi usikatike. Kwa hiyo unaenda kukilikoroga namna hii kama vile ambavyo unapika wakati unaweka tui la nazi, naweza nikasema. Sasa nitaweka paprika, jani moja la bay leaf, mchanganyiko kidogo wa mixed herbs hapo namna hii. Alright, baada ya kuweka haya majani kama unavyoyaona hapa, kuna majani ya mint, kuna coriander ile tunaita giligilani pamoja na curry leaves. Sasa hivi nitaongeza maji ya limao ama juisi ya limao nusu tu, vizuri namna hiyo. Alright, now hatua yetu ya mwisho tunaweka yale mayai nilikwambia tulikwisha kuyachemsha na kuyamenya. Hayo hapo. Tunayakoroga na yenyewe yaweze kuzamia humo, halafu waache ikiwa inatokoteka huko ndani taratibu. Halafu tutaenda kupika sasa mchele wetu ule wa basmati kupata ile combination yetu ya tunaita biryani rice. Alright, now wakati mboga inaendelea kutokota, haya ni maji ambayo tutapikia ule mchele wa basmati, lakini tunaweka tu ya spice kidogo. Kwa hiyo tutakachokuweka katika haya maji, nitaweka tu jani la bay leaf, nitaweka punje kadhaa za iliki, nitaweka punje kama 3-4 za karafuu, nitaweka na gome la mdalasini pia, nitaweka majani kidogo haya ya coriander pamoja na mint kwa uchache tu, alafu nitayaacha yachemke sasa.
Alafu tutakuja kuweka mchele wetu. Huu ndio ule mchele wa basmati ambao nilikuwa nimeusafisha nikauloweka. Sasa na kuyatoa haya maji ili tukija kuupika huku utakuja kuona inavyokwenda. Alright my friend? Alright. Yale maji yameshaanza kuchemka and the aroma is very sweet. Sasa basi, naenda kuweka chumvi kidogo hapa. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Godluck Kwambura ama Bootman. Mimi namuitaga Bootman. Anapenda chumvi sana. Kwa hivyo inabidi leo na yeye ndio atakuwa katika watu wanaenda kula, bali nimwekee chumvi zaidi. Alafu weka mafuta kidogo. Alright my friend. Waizaona ile sentojo liko vizuri, sawa? Sasa tunaenda kumalizia kupika mchele wetu kule, utakuwa uko tayari. Waizaona ile hapa liko vizuri. Kisikia sentojo la biriani, Biriyani la kuku ndio hii hapa. Hapa tumetumia kuku wa kisasa. Pengine wewe unaye kuku wa kienyeji itakuwa vema, manake ananoga zaidi. Alright, now katika hatua hii haya maji naenda kuyapunguza kidogo. Alafu tutaenda hatua ya mwisho, alafu na kuacha uive mpaka mwisho. Sasa pale chini yale maji yameshafanya kazi, kwa sababu sasa hivi wali hata ukiuonja una ladha nzuri sana. Na tunataka uive ukiwa moja moja na mzuri, uchambuke yani. Kwa hiyo hapa ndio muda ambao naenda kuweka vitu vingine sasa. Mfano nilikwambia kwamba ile saffron nitaichanganya na maziwa. Unaona baada ya kuchanganya kwenye maziwa kwa muda kama dakika 10 15, yale maziwa yanakuwa yamepata na ile rangi. Kuna naenda kunyunyuzia huko kidogo kidogo tu kwa swaga tofauti, ili wali uwe na rangi rangi sehemu mbalimbali. Kingine ambacho naenda kukiweka hatua hii sasa ni vile vitunguu pale juu, namna hii, sambaza kote. Unafunika, unaweka moto wa chini standard kwa dakika kama 10 15 itakuwa iko tayari. Alright. Baada ya dakika kama 18 20 hivi ule wali uko tayari namna hii vile waona. Hivi ni vile vitunguu nilivyokuwa nimeviweka. Ucheki wali vile uko hivyo namna hii. Uko vizuri kabisa namna hii. Waweza uona wenyewe vizuri, si ndivyo? Sasa twende tukapakue kwa ajili ya kuweza kufurahia mlo huu. Ile biriani Almantan Shao from your friend Papa Akile. Alright my friend, ile biriani iko tayari. Sasa nataka kwenda kuipakua namna hii. Wow. Beautiful. Changanya changanya kidogo ili kila ukipata bite unapata kitunguu kidogo, eh? Ukipata bite unapata na saffron kidogo. Ukipata bite unaona vile unaona, eh? So safi kabisa namna hii. Wow. Rangi tuliyotumia hatujatumia food color aina yote zaidi ya ile tunaita saffron. Safi namna hiyo. Sawa? Mayai. Alright my friend, ile biriani ndio hili hapa, liko tayari. Until next time, this is your friend Papa Akile. Bye bye.